Watu wawili wamepoteza maisha mkoani Arusha kutokana na mvua zinazoendelea wilayani Arumeru, huku kaya zaidi ya 50 zikikosa makazi. Katika hatua nyingine, mamia ya abiria wanaosafiri kutoka mikoa ya kanda kaskazini ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro kwenda jijini Dar es Salaam wamekwama kuendelea na safari kwa zaidi ya saa 6 baada ya mvua kubwa zinazonyesha mfululizo kukata mawasiliano ya barabara kuu ya Arusha Moshi ambayo imefurika. Kutoka wilaya ya Arumeru, Fadhila Omar anaripoti.
Maporomoko yametokea kama mnavyoona mlima huu hapa, na hata ikafikia nyumba ya ndugu Terevaeli Mirisho Nasari.
Mimi nina miaka 70 sasa hivi sijawahi kuona hili tukio. Kwa hiyo ni tukio geni kabisa. Ni karibu kila eneo sasa hivi kwenye hii milima ni hatari.
Tukakuta wananchi wakiwa wanaendelea na utaratibu wa kuokoa, tukashirikiana na wananchi kuweza kuutoa mwili na tukafanikiwa kuutoa mwili. Chanzo cha maporomoko yaliyotokea ni kutokana na mvua iliyokuwa inanyesha kwa kiwango kikubwa.
Tunachokifanya sisi kama serikali ni kuhakikisha kwanza tunapata msaada wa haraka, na msaada wa haraka ni kuendelea kuzihifadhi familia zile ambazo zimepata majanga katika maeneo yetu ya taasisi zetu za huduma. Wakati nakuja nimeongea na viongozi wetu wa dini, tutatumia baadhi ya maeneo ya taasisi zetu za dini, lakini tutatumia baadhi ya maeneo ya majengo yetu ya shule kwa ajili ya kuziweka zile familia kwa muda huu, wakati tunaendelea kupambana kurejesha huduma hizi kama zilivyo.